Walipanga deal eti siku Mr. Felix atapiga simu, simu ikipigwa watapatia Lilian. So Lilian atakuwa atamdanganya mlete close akuje kwa nyumba. Akikuja atampata na towel. So by the time aingie, akifungua mlango atafungua ianguke, ajifanye ni by mistake. Towel ianguke, ajiforce kwa Mr. Felix ndio onekane ni kama ni rape. Nakwambia, ndio nakwambia huyu jamaa angejaribu kidogo tu.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyeka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Na wewe huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula.
Kama si njaa.
Umeshiba?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tashukuru sana for your support maze. As usual maze, we never take your support for granted, so muendelee ku like, share na maze muendelee kusubscribe maze, pia tunashukuru sana. So mnakumbuka tumekuwa hapo na Lilian na kuna vitu fulani fulani ametuambia, na mnajua kuna wengine inaweza kuwa maybe mtu anaona Lilian ni mbaya ama ni mzuri. But let's say tuseme pate mtu ni mbaya, imaanishi mtu akiwa mbaya anafaa kufanyiwa hizo vitu Lilian alikuwa anasema alifanyiwa. So unajua hadi mama Felix mwenyewe amesema hawezi jua kama mtoto wake alifanyiwa kitu ama hakufanya. Na mnajua pia Lilian amesema alikuwa ameelezea Sally, na anasema Sally anajua hiyo story vizuri sana na alimnarratia vizuri na kila kitu iko sawa. Sally anajua ni ukweli Felix alifanyia Lilian venye alimfanyia yani. So mnajua ikabidi niite Sally hapa na ikabidi niite pia Ben hapa juu Ben pia nasikia nikaa kuna vitu alikuwa anajua na hajatuambia anajua. Tusikie venye watasema and then from hapo tutajua venye tutahandle kesi aje. Ukoaje Sally?
Niko poa.
Maisha nakupeleka poa?
Nipeleka poa.
Ukoaje Mr. Ben Ben?
Niko fine kabisa.
Maisha iko sawa?
Niko salama kabisa.
Ben, nakumbuka last time venye tulikuwa na wewe ulipata that before Bella hapa patane na Felix alikuwa kwa ndoa ingine, ndio akakuja akaolewa na Felix. Niliacha umechemka kidogo but ukashambulia kina mama Felix hapa nini nini, but haikuwa happy sana. Sijui sasa mko aje, mko fiti?
As you can see niko poa kabisa. Pia mke wangu ukiona ako salama. So tulisort out the issues, eh. Kwa hivyo sasa tuko fiti.
Uko sure?
Kabisa niko sawa.
Ni ukweli Bella?
Yeah.
So reason nimewaita hapa wewe na nikaita pia Sally hapa, kuna vitu fulani fulani hapa zenye tuko tumeambiwa na Miss nani hapa Lilian hapa, na ni vitu graphic sana. So ningependa tu yeye mwenyewe atuambie vitu zenye alikuwa ametuambia kuhusu Felix, and then from hapo especially wewe utatuambia your side of the story venye wewe unajua kenye wewe unajua ilikuwa imefanyika, and then from hapo tujue itakuwaje, unaona? So Lilian,
Yes.
umetuelezea hiyo story yako ilikuwa sad sana. Si hatuko hapa kujudge ama kupreempt ama ku come to any conclusion. So ulisema Sally alikuwa anajua hiyo story yako ya Felix kuforce himself on you. So hebu ambia Sally kenye umetuambia, ndio Sally atuambie, ndio tujue kunaenda aje.
Sally anajua kila kitu. Hata ina haja ya kuambia Sally. Sally already knows, anajua.
Bado anataka tu useme tukisikia mbele yake.
Sally, ni ile story ya Felix kuni nini? Kuni
Kujiforce kwako.
kujiforce kwangu. Yeah, nilikwambia.
Ulikuwa unajua hiyo story?
Nilikuwa najua.
Yeah, alikuwa anatuambia ati kuna siku hiyo time Felix alikuwa anatafuta nani mama Meg. Felix alikuwa anawatafuta nyinyi wote amshiki simu, but finally ni kama huyu Lilian alishika simu and then Felix kwenda hapo, vitu zikafanyika zikafanyika. Felix akajiforce kwake. So sijui kama hiyo story unajua, juu nyinyi ni madada. Bella alikuwa anajua na nasikia ni kama unajua, na wewe ulikuja hapo ukatuambia that unatamani sana ku take care of Meg, unatamani sana ku take care of this Felix hapa, unaona? So tukakuassess tukaona maybe tunaweza kutrust for now. So hiyo story unajua, na kama unajua ilianzia wapi na iliishia wapi?
Oh, since ameshawaambia, acha sasa pia mimi niwaambie vile najua.
Tuambie tu kweli.
Hiyo siku tulikuwa na mamangu kwa nyumba na pia Lilian alikuwa.
Pia Bella pia alikuwa obvious, haizi kosa.
Hiyo siku nini ilikuwa inafanyika kwa hiyo nyumba yenye mlikuwa na madhe?
Ilikuwa ni kama chama fulani hapo walikuwa wanatengeneza.
Mkongamano.
Ehe, hiyo sasa. Walikuwa wanaongea kuhusu Mr. Felix na ule msichana wetu mdogo Meg.
Meg.
Ehe. So walipanga deal yenye imeivana eti siku Mr. Felix atapiga simu juu alikuwa anashinda na tafuta tafuta bibi yake Bella, anashinda namsumbua na mpati. Ehe. So simu ikipigwa watapatia Lilian. Sasa Lilian ndo atakuwa na receive hiyo call.
Calls za Felix.
Ehe. Any calls from Mr. Felix ni atakuwa anashika. Juu pia nini vile tulikaa chini nilisikia tena kitu ingine about properties. Something to do with ni mse ako na do.
Properties za Felix.
Ako na mali na ni mtu ameheshimiwa. So walikuwa wanataka vile anaweza shikwa awekwe ndani, wabaki na hiyo mali na pia wachukue Meg. You know Meg is the main target hapa, hata si babake, ni Meg. Yeah.
Sasa hiyo plan ya kusema nani ekwe ndani, nini ingefanya ama nini ingefanyi, nini huyu jamaa angefanya ndio ifanye ekwe ndani?
Hiyo ndio nilikuwa nangoja. Sasa akishika simu atashika simu Mr. Felix atakuwa anaongea kwa phone Aya.
Na Lilian.
So Lilian atakuwa atamdanganya mlete close, akuje kwa nyumba, Kwa nyumba yetu.
Kwa nyumba ya Lilian.
Sasa unaweza venye waliongea, waliagree kitu moja, hao watatoka wawache huyu kama target kwa Mr. Felix.
Juu Lilian anatuambia Felix alienda kwake.
Ehe. Sasa si ndio hiyo saa waliamua eti wote watagawanyika, kila mtu aende pande zake. So walipanga receive, akisha receive Mr. Felix akuje, then akuje akikuja atampata na towel.
Atapata Lilian na towel.
Eh, ampate na towel. So by the time aingie, akifungua mlango atafungua ianguke, ajifanye ni by mistake. Na unajua anasahau kuna CCTV fulani niliinsert hapo because I knew the plan. Mnakumbuka nikisema nitawaambia everything? Ehe. Walikuwa wameweka, mimi ndio nilikuja nikaweka, alafu wao plan yao ni tu hiyo yenye nimewaambia.
Mbona unapenda kudanganya?
Ah, ngoja ngoja, bado alikuwa anafikiria ne?
So wakaplan akiingia towel ianguke, ajiforce kwa Mr. Felix ndio onekane ni kama ni rape. Na Mr. Felix hakuwa idhaa yake, si eti anamtaka. Anajiforce kwake ndio at least eti sasa kuwa na evidence juu sasa ni child, yu ni girl child. Polisi anaweza sikia kitu anasema. They'll respond quickly. Sasa wadanganyishie Mr. Felix. Wanamtafutia ile kitu kubwa yenye inaweza muingiza ndani. Si unajua hawezi ingia ndani na Meg. Hawezi shikwa na Meg. Ndio Meg abaki wamchukue. Waende wafanye nao kitu wanataka.
Wafanye na Meg kenye wanataka.
Eh.
So Kenya madhe, Kenya unajaribu kusema ni madhako ndo alikuja na hiyo plan, aliweka hiyo meeting.
Alafu Bella anachangia.
Bella ndio sasa ndio ni kama vice president.
Chief chef. Madhe anakaranga anaweka spices. Mwingine ndio huyu hapa anaongezea salt juu.
Sasa Huo ndio chumvi inatumika.
Sasa huyo huyo ndo sasa salt.
So Lilian ikae ni kama amenajisiwa na Felix.
Na Felix.
Felix yuko ndani, eh?
Unajua anasahau hizo cameras niliinsert hapo.
Na unawekaje kamera na hazionekani?
Zilionekana, niko na evidence.
Na unaweza kidogo tu, si ati nakubasha ama nini, na question tu, utekaje CCTV na hao hazioni?
Ni zile kuna zingine zimekuja kidijitali, unaweza tumia doli, una insert, unaweka kwa macho ya doli.
Hidden. Oh, hizo.
Sasa niliweka huko juu ya drawer.
So huyu jamaa angejaribu na sasa
Sasa nakwambia, ndo nakwambia huyu jamaa angejaribu kidogo tu, angeingia ndani, angejaribu kumshika, Kulala na yeye.
Angejaribu nini? Kulala na Lilian.
Si unajua hiyo already ni kitu ilipangwa. Sasa unajua si lazima apige simu hata ambie madheti imefanyika. Juu wale wako macho. Hii ni kitu ilikuwa washapiga rada. So kila msee alikuwa nje, wanangoja tu amshike tu hivi, wanapigia polisi.
So Felix
Ama Bella anaenda anakuja na polisi, at that moment wanampata. Sasa unajua atasema ni yeye juu wanachukuanga wasichana hawezi taka.
DNA, eh.
Na amesahau pia kuna DNA. DNA iko.
Sasa huyu jamaa angedoze na huyu, angeacha maybe semeni yake kwa huyu. Alafu DNA ichukuliwe ipate ni ukweli huyu jamaa alilala na yeye.
Haiwezi. Haiwezi lala na yeye. Namjua. Huyu jamaa ni mtu wa sifa, mwenye maadili.
So hiyo ndio ilikuwa plan.
Haizi lala je na mimi nalishalala already.
Hawezi. Ama unataka
So madhe,
Kweli ishajitokeza.
nikuonyeshe?
Ukweli ishajitokeza.
so madhe ndio alikuwa mastermind.
Ehe, huyo ndio master.
Bella umesema ndo alikuwa chief chief.
Huyo ndio chef. Ndio huyo sasa.
Alafu huyu ndio Salt.
Huyu ndio sasa anatumika. Amechukua akili yake kakaa hivi ndogo.
Kidogo tu mtaongea, najua inawawasha sana kuongea. Mtaongea, msijali, hapa kila mtu ataongea. Sasa nikuulize, tulikuwa nawe kwa baby shower, tulikuwa nawe ma meetings karibu mbili tatu. You've never told us these things, eh? Tutakuamini aje?
Na hapana.
Umekukinyamazia?
Si unajua, ndio ile nilikuwa nasema nitawaambia one by one.
Kama ndio venye ulikuwa unasema utatuambia vitu one by one.
Hii ni kidogo, kuna zingine. Kuna zingine. Sio hii peke yake. Ziko mingi sana.
Na mbona wewe unangoja tuzijue ndio tuambie? Mbona usituambiange?
Si pole pole nataka kujua kama wenyewe wanaweza nyenyekea kuja waseme ukweli.
Ukweli.
Since imewashinda. Si unaye mwenyewe ndiye amekuja amejitoa.
So unaona ulisema huyo anajua na kumbe kuna plans mko mmepanga.
But anadanganya. Unajua tu vizuri Sally. I told you. Felix will take advantage on me. Alafu sasa bado unamside. Mbona unadanganya?
Namsaidia aje?
Mbona unadanganya?
Ama nikuonyeshe? Cameras are there.
There are no cameras anywhere.
Oh my.
Sally, mbona unapenda kutetea Felix?
Hamukujua.
Na hadi on top of it anadanganya.
Sasa lazima hakuna cha kudanganya.
Unadanganya. Kwani unadanganya juu ya sister yako na ni kitu ameshafanya?
Unadhani mimi ni mwongo kama wewe? Mimi ni mwongo kama wewe? He, kama mmefuata tabia ya mami, hiyo ni shauri yenu. Mimi I stand on my own. Nasema ukweli. Hey, si lazima.
Sally, wewe ni muongo. Mpaka mamako unamdanganyia.
Sana.
Huyu ndio kuna roho ya utu tu kwenu peke yake.
Roho gani ya
Kwanza hadi
Yeye
Kwanza kama nikachawi
hatukuongeleshi by the way. Tunaongea na
siwezi ongea.
kadogo.
Wewe ulikuwa unataka nyinyi mnapanga kuniua nyinyi.
Ai, mchawi. Ehe.
Hao ndio wanapanga kuniua.
Tunakuwa ndo tufanye nini na wewe?
Eh?
Unajua mpaka
Kuna nini?
Unajua rape ni kitu kubwa aje?
nilijua tu na nikasema sitaki kusema ati ninatetea kijana,
Judge.
Eh.
lakini nikasema kwa uchunguzi ufanyike. Angalia, hata si daktari amekuja kusema, huyu msichana ndiye amesema.
Madhe, huyu ni muongo. Huyu ni muongo.
Nikuulize, nyinyi mlijua kuna kamera aliinsert kwa doli?
Eh.
Kamera gani iko kwa doli?
Mlijua?
Kamera gani?
Kamera gani?
Sasa leo nataka mkirudi, chukua ule doli wa pinga kwa pale juu.
Hamukujua. Sasa si leo si ndio mmejua?
Fungua macho, wewe niangalie tu hivyo.
Na nikuulize Ben, hii story pia nasikia ulikuwa unajua.
Utapata
Nani alikuambia kati ya wasichana? Bibi yako ilikuwa ni Lilian, ilikuwa ni Sally? Nani alikuambia?
Hii story ya huyu mpumbavu hapa. Hii story yote naijua. Mke wangu aliniambia. Story yote niko nayo. Hata ukiniangalia macho kubwa. Hamna story sijui. So mke wangu aliniambia story ya huyu kabisa.
Story gani? Ulikuwa unapanga na hawa.
Hebu nisikize.
Ulikuwa unapanga na hawa wachawi wenzako. Hata wewe nimeona ni mchawi.
stories without evidence.
Eh.
Ngoja tu, ngoja tu.
Nina habari yako na unataka unisikize vizuri sana tena kwa makini. Niliambiwa na mke wangu. Reason ya kukuacha number 1 na kuja kwangu. Unanisikiza vizuri?
Tunakusikia.
Kila wakati ukitaka mapenzi unailazimisha. Ndiposa akakuacha akakuja kwangu. So hizo ni tabia ambazo uko nazo. So hakuna kitu unaweza nieleza hapa mimi nikakuelewa.
Bella ndo alikuambia hivyo?
Aliniambia kila kitu na yuko hapa.
Hizo time yote hujai tuambia kitu kaa hiyo?
Sasa unajua hizo Oscario ni mambo ya aibu, huwezi ambia mtu hivi, niwaambie tu kila mtu anaona.
Nashangaa sana Oscar, mwanaume mzima. Ukitaka kuandaa mwanamke, andaa mwanamke vizuri vizuri.
Oscar, acha nikuulize.
Wacha kwenda kurukia kama unarukia mti bana.
Acha nikuulize.
Unaruka. Ah.
Who raped his wife? So hata kusema ilikuwa na rape bibi yangu.
Hakuwa anakupenda.
Ilikuwa mnajisi.
Hakuwa anakupenda. That's why ulikuwa unalazimisha kuingia hapo. Yaani watu unamuumiza.
Huyu ni wa pesa, huyu anapenda pesa.
Ona yaka kengine.
Wewe hata siwezi.
Ona vile kamevalia Felix ama hata wewe unamwangukia.
Kengine kapi? Nimevaa. Sina mimi sijazaa.
Ati amevalia Felix.
Huoni?
Obviously inaweza kuwa tu nani mwingine.
Nimevaa.
Sasa ni nani anaweza enda mahali na hivyo?
Unaona? Alafu sasa
Unampenda.
Pia
Najua amegeuzia huyu.
Ndio maana unamtaka.
Sasa ilikuwa ni huyu ananitaka, sasa tena ni huyu tena.
nashangaa, hebu lione.
Unamtaka?
Eh?
Sio kako saidi yako ndio maana kamekuvalia hizo.
Utu tuchawi tudogo hata sijui anasema.
Na
Huyu hata sijui tunaongea nini kuhusu huyu. Ati jina lako umesema unaitwa Sally.
Hata ungeitwa Sili kwa sababu tunaongea ni Sili.
Ha.
Mbona wakakuita Sally?
Acha kuja kutukana.
You're supposed to be silly.
Unajua wewe nimeona you just booked na matusi wewe.
So mnasema amevalia Felix.
Sana anamseduce pia yeye.
Exactly. Mbona anaweza kuja amevaa hivi?
Anataka kurepiwa.
Hizo ni wivu na uchawi.
Ni sawa, huyu amemvalia na huyu amevalia nani?
Nashangaa.
Amevalia Ben.
Mi yangu ni refu.
Na wewe
Hii kitu yote ni unasema tumevalia nani?
Amevalia Ben.
kuna tofauti gani ya hii na hii?
Uoni
Ai, wewe huoni?
Kuna tofauti gani?
difference madhe? Madhe uoni difference? Ama nitumie kando yake ndio uone.
Achana na madhe, hata yeye amechanganyikiwa, hajui nini anasema.
Unajua nimejaribu kusikiza sana.
Hata naona huko hata Bella huyu nani amekuwa?
Difference gani?
Hata huyu anachungulia dada yako hivi na nyuma.
Hebu nisikize.
Muangalie.
Nani?
Huyu.
Mimi
Lakini kile
Aoni.
naamini sio kama wewe.
cha muhimu kiko
Eh?
Si malaya kama wewe, mimi
hapa ni sawa.
Wewe utalia.
namwamini.
Maneno zenye mnasema hamuna evidence. Sadi ashasema ako na evidence. Si
Evidence
Umeiona?
ati ako na
gani?
Umeiona?
Evidence gani?
Evidence gani?
Umeona hiyo evidence?
analeta. Hata mkitaka hiyo evidence
Evidence gani? Continue wasting your time.
Ataleta.
CCTV iko.
Unajua maybe Kenya iko Bella na Lilian na Ben, eh?
Hii mambo ni pole pole.
Hakuwa anajua hiyo ndio story imekuja. Maybe next time akikuja tutaona hiyo recording. Hata kama hatuwezi weka kwa public tutajionea.
Hata wewe unamtetea.
Mimi hadi huyu
Unaona?
Hata wewe unamtetea Oscario.
sijui, mimi nilikuwa busy.
Sasa swali niko nayo ni hii. Mimi sijaegemea upande wote. Swali niko nayo ni moja, eh? Ulikuwa unajua that nani anasema hapa sahi ati ako in. Ebu ambie uko in what?
Ati?
Ebu ambie sister yako asikie.
I'm in love.
Oh.
Unapenda Felix?
Felix. Yeah.
Umesikia?
He, uongo. He, kachawi
Nampenda.
Kuniua.
kadogo. Sema uko na mission yako. Acha nikwambie.
Mission yangu kama pia unamtaka.
That your mission won't work.
Mission yako kama pia unamtaka.
Nitaiharibu.
Juu sielewi.
Nitaiharibu.
Utaiharibu ndo uende wewe.
Be satisfied.
With what?
Wewe sasa unaongea, wewe ongea tu.
Unaona?
Ongea.
Ndio kitu nilikuwa nasema huyu jamaa hapa ni mpumbavu, malaya mkubwa. Unasikia sasa hii amesema you are in love, umenyamaza kabisa, hauongei. Hiyo ndio dapi yako.
Aongei kitu.
Na nakujua.
Sasa jua na haja.
Aseme.
So anapendwa na asemi.
Nikuulize.
Kila anapendwa na haongei.
Aseme.
Sasa nipendo ni nikubali.
Sasa aseme anapendwa aje?
Kwani mimi nakubaliki?
Alafu unatetewa na mamako.
Mimi na wewe tunafanana.
Sinamfurahisha juu mchawi anampenda naye ampendi.
Mwanaume mzima. Kila mahali unaenda na mama yako, mwanaume mzima unaona hata
Mamake.
Kwani si ndio?
aibu.
Sasa niwaulize.
Mimi sirogi na mama yangu. Unajua nyinyi ni wachawi, nyinyi mnaroga na mama yenu.
Mimi sababu ya kukuja hapa, ni kwa sababu huyu msichana wakati alikuwa na confess hiyo mambo, nilisema sitatetea Felix lakini nitataka kufuatilia.
Ah.
Na ndio nikasema, nikaambia Oscario tufuatilie hiyo mambo, na ndio tukaita huyu msichana. Sari amekuwa msichana mwenye anaongea ukweli, mwenye anaongea mambo yenye inaeleweka, na ndio sababu akasema alikuwa hapo, mamake akipanga, alikuwa hapo, Bella alikuwa anajua. Shame on you.
Hiyo ni upumbavu. Na utatutusi
Na ndio sababu,
Wewe ndio pumbavu tukubali na mama yangu wewe.
shame on you. Wewe hiyo ni upumbavu unatuambia.
na ndio na
Wewe.
Hiyo ni upumbavu bana.
sababu. Ni sawa, utasema ni upumbavu, but everything
Tutakosana na wewe. Tutakosana na wewe.
Niko ready.
inajulikana.
Niko ready.
Nikuulize, tangu lini msichana katongoza mwanaume na ampendi? Unalazimisha? He!
Ni huyu mpumbavu ndiye anatongozwa na anakubali. Si uulize yeye.
Unaanza kubali.
Ninakubali wapi?
Uliza.
Evidence iko?
Ameongea na ukanyamaza.
We work with evidence.
Hai.
Iko wapi? Iko wapi evidence?
Mimi si mtu wa
Na ameongea.
Wacha kuongea.
kurukaruka. Wajua, wacha nikwambie kitu moja boss. Unaona mimi ni saa nyingine nimenyamaza eh? Mimi si mtu wa kubishana na mwanamke, wanawake, unasikia? Wewe naona unapenda kubishana nao sana wewe.
Lakini ukitaka na wanawake
Unanyamaza jueni mnyonge.
Sijui kama unataka kuwa mmoja wao.
Tulia, unanyamaza jueni mnyonge.
Sasa niko na kitu ingine yenye sikuwa nimekuambia juu ulikuwa umekuja na so much allegations, eh?
Mimi ni mnyonge wapi?
Hizo vitu zote mmesema, umesema pande yako, umesema pande yake. Daktari atakuja atatuambia tu ukweli, eh? Kuna kitu daktari alikuwa ametuambia kutuhusu. Alikuwa amesema mama yako, mama yenyu nyi wote alikuwa na waforce, unaona? Sijui kama anawaforce ama anawasolicit ama anawa influence. Mna record video za ngono, mnauzia wazungu. Inaweza kuwa hiyo ni ukweli, hata kama si madhe alikuinfluence, inaweza kuwa ni ukweli. Juu madhe alisema kazi ni kazi.
Whether ni ukweli ama si ukweli, hiyo kitu ikuhusu Oscar.
Jibu ni ama hapana?
Haikuhusu, haimuhusu.
Jibu tu. Ehe ama hapana?
Ndani mimi ni kama wewe.
Eh ama hapana?
Na hata huyu na ni kama Bella pia wewe ulikuwa nayo tabia
That's my private life, haikuhusu.
Sinaona anaulizwa
kitambo.
Usiingilie mke wangu.
na
Hata inakaa una support bibi yako kwa shughuli kama hizo.
Kwa mke wangu achana kabisa, please. Kwa mke wangu achana.
Wewe unakaa
wewe utalia kwa choo.
Usionge.
He.
Amesema ni none of our business. Wewe unajua ukweli?
Yes, exactly.
Eh, mimi najua ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli. Hakunanga every single day lazima mshike video mnatuma, eh?
Hadi madhe
Eh, madhe kwanza ndio boss.
Wewe hata huoni aibu unaongelesha mama, unaongea hivi kuhusu mama yako.
Na imagine wanarekodi wakiwa pamoja,
Mama yako mzazi.
Huoni aibu?
mzazi aje. Hiyo ni kitu mbaya. Na venye hiyo video imeenda viral.
Kitu mbaya gani?
Ni madhe
ah.
Ah.
gani mnasema? Madhe wa Felix ndiye anafanya hiyo vitu kama madhe wa Hawa.
Mama wewe utakosana mama yenu, utakosana wewe.
Unless huyu mamako ndiye anafanya hizo.
Utakosana. Mimi mama naenda kanisa.
Usiseme mama Hawa, ni huyu mamako anafanya hizo vitu.
Wewe. Ulimuona? Mimi hey, brother
Ni yeye.
Mamake alikiri,
wacha nikwambie.
Wacha bana.
Unakujia nani juu sasa?
mamake alikiri, Mama Bella alikiri hizo vitu ni za ukweli.
Wapi wapi?
Alikubali hizo vitu ni za ukweli.
alikubali.
Lilian ako hapa, hajasema si ukweli.
Ninyi mmemwendea kwa mganga ndiye akubali. Yaani kwani hatuwajui?
Si ndio ni hao ndo wameleta hapa mganga.
Tunawajua.
Wanajifanya tena ni Wakristo.
Nyinyi wenye hata
Oscar, hata
Sadi,
mjiheshimu.
huyu ako kwa hizo
nikuulize,
Huyu ni nani?
video, huyu jamaa huyu.
wewe unakuanga kwa
Huyu.
Ako.
hiyo, wewe unakuanga kwa hiyo.
Jua yuko kata.
Ah, wewe unakuwa kwa hizo video wewe.
Sadi.
Nilikuona ni kama nilikuona there's something fishy.
Ni kama you are not sure.
Unasemaje madhe?
Sadi, wewe unakuanga kwa hiyo nyumba, si ndio?
Uh-huh. Mm.
Wewe ndio unajua ukweli. Hata sidhani kuna mtoto mwenye anaweza simama kuongea kinyume na mamako. Hii mambo ni za ukweli. Si hata anaweza tupea hiyo platform twende tuone. Unajua mambo saa zingine,
Hey.
Usisitoe hapo juu ya privacy purposes, itakuwa noma.
Saa zingine ni vizuri kuandika na wino, tuache kuandika na mate.
Itakuwa ni kama tu itakuwa ni kama maybe labda tunaendeleza hizo tabia.
Si unajua anakataa, si akubali na ishe.
Kwa tabia mbaya.
Ah ah.
Kama unataka kuandika na wino, acha huyo kijana wako akuandike na wino yenye unaongea.
Watu wa wewe hata wewe unakuwa kwa hizo video wewe.
Andika mamako na hiyo wino anataka. Muandike na wino yenye anahitaji.
Wewe utabaki ukichota makaa wewe,
Unakaa tu.
Afadhali nichote makaa kuliko wewe.
ongea.
Wewe uchoti makaa huko tu.
Huyo ako karibu kuchizi.
Mi niko.
Huyo karibu kuchizi. Sio mama kuna hii shanga.
Nakula.
Hata huyo ako karibu kufia tu jamaa.
Eh, ndio hiyo.
Wewe hata utakula nyasi, utakula hii miti. Wewe utakula miti.
Sasa daktari kuna vitu pia itabidi hapa akuje atuambie tujue mimba ya huyu. Pia kuna maybe mtu anaweza shuku maybe Meg si mtoto wa Felix, pia tutajua, lakini hiyo ukweli mimi najua daktari ameniambia ukweli na kaambia Felix ukweli kuhusu Meg kama ni mtoto wake ama si mtoto wake, lakini watu lazima wajue. But ni sawa tu, tutajua venye itakuwa, si ndio?
Ukweli, ukweli, ukweli.
Iko sawa. Iko sawa Oscar.
Tunashukuru umetuambia ukweli, si ndio?
Eh.
Asante sana Sadi.
Asante.
Na bado kuna zingine.
Eh.
Mhm.
So next time ukikuja usizikalie, sema kila kitu.
Oh, nitasema. Eh, na wewe kama hutaki kuchange shauri yako. Sasa unaona yeye ndiye amekuja akajitoa. Mimi sijamtoa. Next time mama, kuja ujitoe. Pia wewe kuja ujitoe. Ben, wewe ndio umebaki kukufa.
Sikia kaka malaya
Aya.
Sally.
kengine.
Aya.
Wewe unakufa.
Sally.
Anapangiwa kukufa.
Sally, chunga maneno yako unayoongea. Usije ukafa mbeleni before ongea mengine, sawa?
Anza kuchimba kaburi saa hii.
Chunga sana.
Anza kuchimba kaburi.
Achimbe.
Nachimbia nyinyi.
Ah, yako.
Nyinyi wapumbavu.
Ukiweza jua vitu unatetea,
Nyinyi ndio mtachimbiwa hiyo
Hata uzuri naona mamaka ashavaa nguo ya white ya kwenda mbinguni.
ona aka.
Ah.
So hiyo niko tayari.
Uzuri ni mbinguni,
Ah,
Nitachimba mwende.
si kwa shetani.
uzuri yeye ataenda mbinguni, wewe utaenda wapi?
Uzuri ni kwa Mungu, si kwa
Nitachimba
Wewe utaenda wapi?
shetani.
kwa shimo.
Wewe utaenda wapi?
Mimi nitaenda kwa shimo aende mbinguni.
Hakuna.
Wajinga wakubwa nyinyi.
Shimo yake inachimbwa na walevi.
Eh.
Yeye nitachimba na malaika. Alafu muende wapi?
Ehe. Si unaona?
Wapumbavu kabisa nyinyi.